Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 gigi gigi gigi. Hello, hello our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins.
Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Nini kwamba kile kitu ni cha kweli. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba ile ilikuwa ni kiki tu.
Okay, mlitengeneza kwa ajili ya kufanya kazi. Vipi kazi sasa hivi zinaendelea? Unavyoona wewe, unaona yule pale sasa kazi inaendelea au zimesimama?
Ukawa ukijua kwamba mimi nilimtoa IZ kipindi ambacho hajulikani kabisa na hakuna anayemjua na hana kiwango kikubwa IZ cha kuimba. Ila mimi kwa juhudi zangu nilimtengeneza ili ajulikane na afanye vizuri hata kwenye kuimba, kwa sababu mimi nilikuwa namsupport hata kwenda kufanya mazoezi ya sauti. Hata sasa hivi ukaenda kufanya interview na IZ, mwambie imba, kama ataimba. Hawezi kuimba. Na maana hata nyimbo alizotoa amesapotiwa na unajua studio wanatengeneza sauti. Lakini hana uwezo wa IZ wa kushika maiki akaimba kwa sauti yake ya kawaida, hajui. Na tangia mimi nimeamua kuongea ukweli, kuweka watu wazi kwamba ile ilikuwa ni kiki. Hakuna kitu chochote ambacho anakifanya tena. Kwa maana hawezi. Mwanzo alikuwa anafanya kwa ajili yangu mimi, mimi ndio nilikuwa na support na kubeba kila kitu chake. Natakiwa kwenda kurekodi na simama. Natakiwa kwenda kufanya kitu chochote na simama. Kwa sasa hivi yupo tu.
Wanasema kila mafanikio lazima awepo mwanamke. Huenda labda IZ sasa hivi anakosa supporter ya kuimba pasipokuwa na mwanamke, kwa sababu kipindi kile ulivyokuwa naye alikuwa anaimba. Mimi nilikuwa namuona wewe, ningefanyia interview alikuwa anakuja anaimba na alikuwa akiimba mbele yako, lakini kwa sasa hivi hafanyi hivyo kama unavyofikiria. Unahisi anakosa kipi ambacho kinamfanya hivyo?
Sio kila ambaye anakosa mwanamke anakosa support ya kitu, hapana. Labda kwenye maendeleo ya maisha ndio unaweza usiendelee kwa sababu ya kukosa support ya mwanamke, lakini yule alikuwa kwenye kazi. Kwa hiyo pasipo mimi pia, kama angekuwa na meneja mzuri ambaye anaweza kufanya naye kitu pia angefanya vizuri. Ila inaonekana hajapata mtu mwingine ambaye alisimama kama mimi. Na ndio maana bado hawezi kufanya chochote.
Unahisi tatizo liko wapi anashindwa kupata manager?
Tatizo kwa sababu yeye mwenyewe ndio mtu ambaye anaharibu au aliharibu. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye amejua picha mzima kuhusu mimi, hawezi kuingia kufanya naye kitu. Kwa sababu anajua kama huyu mama aliamua kudhalilika kwa ajili yake na amemfanyia hivi, leo mimi niende nikamsupport, nini atanifanyia? Kwao ni ngumu.
Vipi, hakuna siku yoyote ambaye IZ aliwahi tuma ndugu zake au yeye mwenyewe kukuomba msamaha ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu unaona kwamba mambo hayaendi?
Sasa hivi anatuma ndugu zake. Anatuma ndugu zake kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Ametuma kaka yake, baba yake kwa ajili ya kuomba msamaha kwamba IZ bado ni mdogo sana, hajitambui, tunaomba umsamehe na uendelee kusapoti kazi zake. Mimi nikasema mimi kama binadamu, hata Mungu amesema mtu anapokukosea unatakiwa umsamehe, kwa sababu hata Mungu ingekuwa sisi hatusamehe tusingekuwa tunapata hata riziki. Lakini tunafanya makosa mengi kwa Mungu anatusamehe. Kwa hiyo mimi nilimsamehe au niseme nimemsamehe, lakini siwezi kusapoti kazi. Sasa hivi nasimama kwenye kazi zangu, ila ninamuombea apate mtu ambaye atakuwa sahihi, atasimama naye na Mungu atamwezesha.
Wazazi wake wamekuja kukuomba msamaha, marafiki zake pia, ndugu zake wa karibu wamekuja. Unahisi wameona nini hadi wakaja kukuomba msamaha kwa?
Wameona tayari ameanguka, kwa sasa hivi hawezi kufanya chochote kwa sababu hakuna mtu ambaye amemshika mkono akasimama kama vile nilivyokuwa nimesimama mimi. Kwa hiyo ni ngumu. Wameona kabisa kwamba huyu kwa sasa hawezi kufanya chochote kwa sababu hata waliokuwa pembeni wanataka kufanya naye kitu hawawezi, kutokana na yale ambayo amemfanyia huyu mama. Kwa hiyo ndio maana wameamua kuja kumwombea msamaha ili nafsi yangu ikunjuke niweze kufanya naye tena kazi. Lakini mimi nimemsamehe, ila siwezi kufanya naye tena kazi kwa sababu tayari nimesimama kivingine. Siwezi tena kurudi kwenye kusimamia mziki.
Wazazi baada ya kuambiwa hivyo, walisemaje?
Wakaendelea kuniomba, wakaniambia tunakupa muda ujifikirie ili uweze kuwa naye. Nikamwambia sawa, lakini kwa sasa jibu langu ndio hilo.
Wanajua hapo kwako ni sehemu sahihi kabisa kwa IZ kufanya kazi, kuendelea kusikika na mitandao iweze kumfahamu.
Waliona, mimi nikawaambia kwamba mimi tayari nimeshaongea ukweli kwamba mimi sio mke wake na nyie mnajua. Wakasema zipo mbinu nyingi ambazo mnaweza kufanya na kazi zake zikaendelea. Nikamwambia sawa, ila mimi namuombea apate mtu, lakini mimi Siko tayari kwa sasa, ila nimemsamehe.
Umemsapoti IZ kwa asilimia kubwa hadi ukaamua kujiita wewe ndio mke wake. Kuna kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakifahamu, unakipata faida, nitaji hata faida moja tu ukasema da, baada ya kufanya hivyo nimepata faida hii na hii na hii.
Mimi sijapata faida yoyote, ila nilitarajia kupata faida.
Pata faida yote.
Sikupata.
Mjasiriamali siku zote huwa anaangalia mbele.
Ni kweli nilitarajia kupata faida kwa sababu tulianza watu wakatupokea vizuri na kutupongeza. Lakini nilitarajia baadaye ningefanya vizuri sana kupitia biashara zangu. Lakini kutokana na kile ambacho alienda kusema mtandaoni kwamba amenifumania, baadhi ya watu walinishusha sana. Hata kazi ambazo nilikuwa nazipata baadhi ya makanisa kwa ajili ya kushonea watu kwaya na vitu vingine, wakaamua kucancel kazi kwa kuona kwamba ni mtu wa tofauti sana, tunampaje kazi za kimungu kufanya. Kwa hiyo ilinishusha.
Kwa hiyo hapo sasa ukaona zile business ulikuwa unazipata sasa mambo yamekuwa magumu.
Na ziliyumba. Ila si unajua kwamba siku zote unapopitia mtihani hutakiwi kukata tamaa. Anayeombwa ni Mungu na Mungu ndio anamwezesha kila binadamu. Kwa hiyo niliyumba kidogo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu nimesimama.
Kwa sasa hivi mapokezi yapo vipi? Watu wanaendelea kukupokea, washasamea au washasahau baada ya kuendelea kukuona kwamba yale yalikuwa si maisha yenu ambayo mlikuwa mnafanya, yalikubali ilikuwa kike.
Kuna baadhi ya watu wananifuata mpaka mtandaoni, bwana Da Juliet, kumbe tumefuatilia kiundani, kumbe hakukuwa na ukweli wowote. Hata message ninazo kibao WhatsApp hapa. Watu wananitafuta na kuniambia tunafuatilia, kumbe ni kweli bwana IZ alikuwa ni ndugu yako tu, mdogo wako uliamua kumsaidia, kumbe ni tofauti na vitu vilivyokuwa tunakuchukulia. Wapo watu wengi sasa hivi yani wamefuatilia kiundani, wamegundua, wengine wamediriki kupanda magari kuja mpaka huku kuja kufuatilia, wamepata ukweli, wamejua na wanaongea wenyewe kwamba tumefuatilia, kumbe Da Juliet, kumbe hamna ukweli wowote. Pole sana. Naambia asante.
Bali mlikuwa mnatengeneza mchezo.
Yeah.
Okay, nasikia bwana ili jimbo sasa hivi kuna mtu ambaye analimiliki, kuna ukweli?
Acha umbea wewe.
So nataka tujue.
Sasa mimi nakosaje kumilikiwa jamani?
Na mimi nataka nishangae kupendeza kote huko ukose jimbo?
Hata kipindi IZ yupo mimi nilikuwa namilikiwa. Kwani si nilikuwa naambia kwamba mimi IZ alikuwa ni mdogo wangu na mimi nilikuwa na mtu wangu?
Hapana bwana.
Kweli nilikuwa na mtu wangu, hata IZ alikuwa anajua.
Sema sasa hivi ndio umepata.
Ah, wapi? Tangia huko nyuma.
Ndio maana naona sasa hivi umependeza.
Ila sema tu sasa hivi ni process za harusi. Sio kwamba ndio jimbo limechukuliwa sasa hivi. Sema sasa hivi zinasimama process za harusi. Basi.
Kwa hiyo tutakula ubwabwa.
Tutakula.
Ni lini hiyo?
Utajua tu kwa sababu harusi itakuwa kubwa ukumbini na kila kitu. Kwa hiyo utajua, utakuwepo siku hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Ndio maana naona unapendeza, yaani naona ni tofauti kabisa na kile kipindi ambacho nilikuwa nakuja kuja unahuzunika.
Hamna bwana, mimi nimekuambia nilikuwa na stress, kwa sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo mume alikuwepo tangia kipindi hicho.
Na huyu shemeji tulionaye ana play party zote kabisa.
Sina play kama baba. Ni baba, kwa lazima acheze pati zote.
Okay, hebu tutajie kidogo tu umri wa shemeji yetu ambaye sasa hivi unatarajia kuvishwa pete au tayari ushavishwa pete?
Bado
Tutajie ana umri wa miaka mingapi?
40.
40.
Yeah.
Oh, sio 21 tena.
Hapana.
Okay. Okay, tunataka tufahamu kwanza vigezo gani ambavyo kwa sasa hivi huyo shemeji yetu sasa hivi naye anaimba au anafanya kazi gani?
Jamani. Mbona mnakuwa mbea sana? Sitaki kutaja kazi yake bwana. Sitaki. Ipo kwenye nimeifunga hiyo, sitaki.
Au ni msanii?
Sio msanii.
Anafanya kazi gani?
Kazi yake mwenyewe ndo anaijua, sitaki kuiongea kwenye media, lakini sio msanii.
Sio msanii.
Yeah.
Hutaki wasanii kabisa.
Siwezi kusema sitaki wasanii kabisa, lakini huyo ndo mtu ambaye niko naye ambaye ni msanii, ambaye si msanii. Kwa hiyo siwezi kusema sitaki wasanii. Niliye naye sio msanii.
Wewe sasa hivi ni mtu ambaye maarufu sana. Umekuwa maarufu sana kwa sasa. Kuna baadhi ya watu hata ukienda sehemu lazima wakunyoshee kidole, lazima wakupungie, lazima wakupe salamu, maneno kama hayo. Lakini sasa lazima tufahamu sasa hivi bwana wako anafanya kazi gani?
Nimesema sitaki kutaja.
No comment.
Hafanyi kazi yoyote.
Okay, Siku ya harusi, shamla shamla kibao, baadhi ya watu watakuwepo. Nani ambaye unahisi huyu hapa nikimwalika shamla shamla itaendelea kuwa kali?
Wewe hapo ndo nakualika.
Ah, jamani. Mimi ni sawa nitakuwepo. Mwingine?
Wengi tu.
Okay, IZ vipi hata kuwepo? Kijana ambaye alisadikika kwamba ni alikuwa anamiliki jimbo kipindi hicho.
Nitamwalika kwa sababu si mdogo wangu. Nitamwalika.